Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo ni hot kweli kweli ndani ya Hot Data 24, na biggest issue ambayo of course right now imerise ni kuweza kuhusiana na moja kati ya interview ameweza kuifanya mama yake na Zuchu, na of course alikuwa ni siku ambayo of course ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasherekea siku kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa hapa Tanzania au subana. So kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na uhusiano wa Zuchu na Diamond Platnumz kwamba anaujua na vitu kama hivyo, na of course aliweza kuonekana kwamba majibu yake of course yamekuwa ni katika harsh way, akionekana kama ni mtu ambaye hapendezwi na kitu hicho, ya kwamba yeye anaamini kwamba mtu sahihi ambaye of course anabidi atambuliwe na familia basi ni mtu yule ambaye ataweza kulipia mahari na kuweza kuja kumuoa Zuchu kwa namna yoyote ile. Huyu ndiye ambaye ataweza kutambulika katika familia yao kwamba ndiye ambaye ameweza kufikisha vigezo hizo, tofauti na wale ambao wanakuwa wanakutana naye huko tu na then wanakuwa wanamalizana vitu vyao huko huko. That's why imekuwa ni ngumu sana kwa mamake na Zuchu kwa kuweza kuingilia ugomvi huu wa Zuchu mara kwa mara ukiwa unatokea kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada ya watu wengi kuanza kuconfirm ya kwamba kweli bwana mama Zuchu au mamake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa yuko serious sana kwenye masuala ya ndoa na tamaduni zao ambazo wako nazo. Hata kama ni mtu ambaye ni superstar mkubwa na fedha nyingi, kwake hiyo haimati, ila kinachomata ni ule utaratibu mzuri ambao ukiweza kuufuata basi unaweza ukafikia lile lengo lako la kuweza kuoa na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeweza kuona ukubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz, fedha ambazo yuko nazo Diamond Platnumz, the way ambavyo anazidi kukua kwa kasi, tulitegemea basi atakuwa na details angalau kwamba Zuchu na Diamond Platnumz basi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye anadai kwamba hana details zozote na that's why hana ushirikiano ule wote kuhusiana na masuala ya kimapenzi kwa baina zote mbili, kwa sababu hata Zuchu pia imekuwa ni ngumu sana kuweza kumfuata mamake mzazi na kuweza kumwelekeza scenario kama hizi ya kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo anazidi kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kuonekana iko very serious kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba inawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wao wamekuwa wakiwafuatilia siku hadi siku kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So hii inazidi kuwafanya wanakuwa very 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 attention kuweza kuhakikisha wanazidi kuexcel. So kwa Mama Zuchu kuweza kufunguka kitu kama hicho, of course kimeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu ambao of course wamekuwa ni mafans wa mziki mzuri wa hawa watu na wamekuwa wakiwafuatilia kiundani sana kwa asilimia kubwa sana. So hii imezidi kufanya na kutengeneza kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz ana kazi kubwa sana kuja kumwaminisha mamake na Zuchu kwamba yeye ndiye ambaye anahitajika kuweza kumuoa, kuweza kulipia mahari na mwisho wa siku kuweza kufunga harusi kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.